Yes, mambo vipi wewe ambaye unanitazama kwa sasa, na nikwambie tu kwamba kama ndo kwanza natazama video hii, basi hii ni Sekela Media na jina langu mimi ni Doto Peter Zakayo. Leo niko hapa ofisi za Sekela Investment, lakini pia siku zote tunajua kwamba sisi tumekwambia siku zote tunadili na masuala mazima ya biashara, kuhakikisha wewe kama kuna sehemu unakwama hasa kwenye masuala mazima ya biashara, basi unapita haraka iwezekanavyo. Na leo vile vile niko na mtaalamu wangu hapa, wengine mimi napenda kumuita Profesa Ushindi Kalinga. Yeye amebobea zaidi katika kukushauri wewe hasa masuala mazima ya biashara, ufanye nini sasa ili uhakikishe kwamba biashara yako inakaa ama inanyoka ama unafanya biashara sehemu hiyo. Sasa leo tutakuwa na vitu vichache sana, sio vingi. Tutakuwa na vitu vichache tu ambavyo tutahakikisha kwamba vinakusaidia wewe ambaye unatutazama. Sasa hapo ulipo unaweza ukacomment, ukalike, ukashare video hii kwa watu ambao unatamani wafikie ili waweze kujifunza vitu vingi sana. Kwanza kabisa pole na majukumu na hodi hapa nimekaribia vizuri.
Asante sana, asante sana Zakayo.
Sawa sawa.
Nashukuru sana umenitambulisha kama profesa.
Ni profesa kwa sababu ukishakuwa mbobezi kwenye masuala maana yake ni profesa.
Hilo utalichonganisha na maprofesa.
Maprofesa watamaindi.
Wataletea shida wala wenye vyeti vyao.
Hapana.
Asante.
Usije kamaindi. Maprofesa jamani, mnisamee sana kidogo, lakini sio mbaya. Na nyie tunatamani tuwe maprofesa pia, lakini naamini ni profesa. Sasa leo watu wamekuwa nadhani wana uhakika wanatamani kwamba kujua Sekela. Tuanze na swala zima la Sekela Investment. Ni vitu gani ambavyo vinatolewa, huduma zipi ambazo zinatolewa ndani ya Sekela Investment, ukiachana na masuala ya elimu ya biashara ambayo yamekuwa tukiyazungumza mara kwa mara.
Asante sana Zakayo. Sekela Investment ni kampuni ambayo tunajihusisha na biashara, kimsingi biashara mbili, real estate pamoja na kuimport magari kutoka Japan. Hizo ndio biashara zetu kubwa, lakini ukiachilia hiyo tunahusika sana na kuelimisha, kumotivate na kuweza kutrain wajasiriamali wengine. Tunaamini kama sisi tunaweza na kila mtu anaweza. Kwa hiyo kama tukipata wajasiriamali wengi ni vizuri zaidi.
Ndio.
Kila mtu akiwa na pesa biashara zinakuwa rahisi.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo tunataka tu empower na wengine waweze kufanya biashara ili wakiwa na pesa biashara zinakuwa rahisi, zinatembea haraka, ziende haraka.
Ziende haraka na watu wanafanikiwa pia.
Yes. Yes, yeah.
Kwa hiyo mtu kama akihitaji huduma hiyo mnapatikana hapa Dodoma.
Yes, tuko barabara ya 9.
Ndio.
Yes, barabara ya 9. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo ofisini na tukaongea.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa kama mtu anahitaji gari, kijana unahitaji nini?
Gari una, yes, shughuli zote za real estate, ujenzi, yes, like viwanja na nini.
Real estate zote. Uwanja.
Yes, tuna timu kubwa ya watu ambao wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo tuko hapa na hiyo ndo hasa mission yetu kubwa.
Ndio nilikwambia baada ya video ya kwanza ambayo wengi sana mmeitazama tukizungumzia masuala mazima ya namna ya ukiwa kwenye mikoa minne utafanya biashara gani. Sasa leo masuala mazima ya real estate ndani ya Sekela Investment kama alivyokueleza mtaalamu wangu hapa na namuita profesa, amekueleza vitu vingi sana. Lakini baada ya hilo sasa tulipita mtaani tukapata mawazo mengi sana kupitia kipindi chetu hiki ambacho tunaita 101 asilimia business. Yaani sisi tunazungumzia biashara 100%. Kama tutapunguza basi tutapunguza swala la biashara, kama tutaongeza basi tutaongeza swala la biashara. Naomba unielewe sana hapo mtazamaji.
Yes.
Tukipunguza sana tumepunguza swala la biashara, na tukiongeza sana tunaongeza swala la biashara. Na tunayoyapunguza sisi ni yale ambayo yanakukwamisha wewe ili usifanikiwe kwenye biashara yako.
Yeah.
Tunayoongeza ni yale ambayo yanakusaidia wewe ili ufanikiwe kwenye biashara yako. Nadhani hapo umenikoti vizuri sana. Sasa baada ya kupita huko mtaani, tumekuwa tunapita tunasikiliza maoni ya baadhi ya watu. Niuliza swali moja kwamba kwa mfano mtu akipewa milioni 5 sasa hivi anaweza kufanya biashara gani kwa haraka ambayo inampatia impact? Walisema mawazo mengi sana. Wengine akasema masuala mazima ya biashara za hardware, wengine akasema mimi nitafungua mini market, masuala mazima ya maduka, manini. Yaani walisema mawazo mengi sana. Wengine wakawa wanasema mimi naweza nikaamua tu bana nikaanzisha mgahawa, nikaanzisha labda I say naweza nikanunua labda tuseme pikipiki nianze bodaboda.
Yes.
Yaani mawazo yalikuwa ni mengi.
Yes.
Sasa hawa ambao walitoa mawazo na wao pia wanatamani wapate feedback ya kutoka kwa profesa. Kwa mfano labda yeye kwa mawazo yao hayo, Kwa mtazamo wake yeye, mtazamo wako wewe sasa. Kwa mfano labda milioni 5 kwa impact ya sasa hivi, tusijaji mikoa. Yaani popote atakapokuwa Mtanzania akipata milioni 5 sasa hivi, ni biashara ipi ambayo ni very cheap kuifanya lakini pia ina impact za haraka? Tuseme zinaweza kuhitaji watu, yani inagusa watu ili apate impact. Kwa sababu biashara isipogusa watu, it means hautauza, hautapata wateja.
Yes. Yeah.
Sasa ni biashara gani ambayo unahisi wewe kwa haraka haraka kati ya hizo pengine ambazo zilisema labda iko ya nje ya hizo au ndani ya hizo?
Na asante sana. Zakayo, nimefuatia hiyo interview na hilo swali lilikuwa very technical, very tricky.
Yes.
Na nilipokuwa nasikiliza watu na namna wanavyochambua, yani unaweza ukaona kwamba of course watu wako na mawazo sawa na vitu ambavyo wana wish wangefanya, lakini ukiachilia hiyo, mimi swali ambalo lilikuwa linakuja jingine nilikuwa najiuliza sasa, kwa nini hawafanyi?
Ndio. Sana. Mm. Kwa nini hawafanyi?
Yeah, kwa nini hawafanyi? Kwa sababu mawazo wako nayo, lakini sasa kwa nini hawafanyi?
Mawazo wanayo. Eh. Ndio.
Na what if kama tukimpa hiyo milioni 5 anaweza akazalisha hilo wazo analosema kwamba anaweza kufanya?
Nisema.
Hilo lilikuwa ni swali langu ambalo lilikuwa lina ring sana kichwani kwangu.
Mhm. Ndio.
Mimi kwa uzoefu wangu, mimi of course nimeanza hii kampuni kwenye scratch. Biashara yangu ya kwanza ilikuwa ni biashara ya kiwanda cha tofali. Kiwanda cha tofali of course nilianza kama miaka 2 iliyopita, mwaka 2025, eh?
Mm.
Ile ilikuwa ni mwaka 2022. The same nilikuwa nauliza swali kama hilo.
Ndio.
Na nilivyokuwa nimefanya research yangu mwenyewe, nilikuja nikaambiwa kwamba ukitaka kuanzisha site kama tofali labda wewe pengine na milioni, walikuwa wanapigia mahesabu kipindi kile jamaa kama ilikuwa milioni 10, kwamba nipate mashine ambayo nitanunua let's say pengine milioni 3, nipate kinu kile cha mixer wanachanganyia milioni 5, milioni 6.
Mm. Mm.
Ukija kuzungumza mambo mengine installation na nini na nini, ilikuwa inaenda around 10 million.
Na nini?
Sasa kipindi kile nimesikia hiyo 10 million, nilikuwa nipata changamoto kidogo. Ni mgeni Dodoma hapo, najiuliza nitapataje sehemu ya kurent ardhi, najiuliza nitapataje hiyo hela, nitahitaji kuwa na connections za TRA, not TRA, hizi issue za TANESCO, umeme waniletee, nitapataje hizo mashine, utapata wapi hivyo vitu?
Mm. Yes. Soko pia utapataje? Mm.
Ilikuwa ni swali gumu sana.
Ndio.
Sasa kilichonisaidia ilikuwa ni ile uthubutu wa kwanza hilo wazo, hata wakati siko na hiyo. Baadaye nikuja nikalearn kwamba wakati mwingine hauhitaji kwenda kununua mashine hiyo milioni 3.
Mm.
Unahitaji kujuana na fundi ambaye anatengeneza mashine, alafu huyo fundi anaweza kusaidia ukaanza hata na 100,000.
Ndio. Ndio.
Sawa, 100,000 kwa maana ya nini? Kwamba kuna baadhi ya parts za kwenye mashine zile ambazo huwezi yani ukichukua ile mashine ambayo wanakuuzia wewe milioni 3, ile mashine ni part ambazo zimeungana ndogo ndogo mpaka kuja kutengeneza kile kitu. Kwa hiyo badala ya kufikiri as a whole kwenye kile kitu kizima ambacho unakiona, unaweza ukaanza na kitu kidogo, yani ukaanza na 800,000.
Exactly.
Sawa? Inaweza ikachukua muda lakini ukapata 800,000, mtu ukipata fundi anatengeneza atakwambia 800,000 unaweza ukanunua kitu 1 2 3.
Mm.
Hii ukaanza 1 2 3, hii ukaanza 1 2 3. Kwa hiyo kuna lile wazo kwa ujumla wake linaweza kuvunjika ukaanza na kitu kidogo. Mimi huwa nasema hivi, wakati mwingine wazo zuri sana kwenye biashara sio lile kubwa unalofikiria.
Mm.
Wazo kama unalo na haliwezi likavunjika ukaanza kwenye hiyo hali ambayo unayo. Kwangu mimi huwa nasema sio wazo zuri sana la biashara kufikiria sasa hivi. Kuna baadhi ya mawazo mazuri ya biashara ambayo mahali ambako yanapaswa kukaa ni kwenye notebook.
Mm.
Sawa, kwamba hili ni wazo zuri lakini nitaitekeleza baada ya mwaka moja, baada ya miaka 2, baada ya miaka 3.
Mm.
Lakini wazo zuri ni ile ambalo linaweza likavunjika likaanza na resources ambazo unazo at hand wakati huo. Sawa, yes, wewe unakumbuka tulipokuwa tunafikiria kwanza media mara ya kwanza.
Immediately.
Umeleta list yako ndefu hapa kubwa hapa.
Elewa.
Umeleta kamera kubwa milioni 3, milioni 4, milioni 5, lakini we had to sit and ask ourselves.
Eh. Mm.
Kwani wewe si una Pro 7 simu?
Yes.
Haiwezi kafanya.
Inafanya vizuri.
Si unakumbuka video zetu nyingi zimeweza kufanyiwa hivyo?
Mm. Exactly. Sasa
Sasa ndio hicho nakwambia kwamba wakati mwingine wazo kama hilo lilikuwa ni tricky, na wakati mwingine hilo wazo ndio linakwamisha watu wengine kuingia kwenye biashara, kwa sababu anaacha kuassess ile hali ambayo wako nayo wakati huo, anaanza kufikiria hiyo 5M ambayo inaweza ikaja ama isije, na by the time inafika hiyo unakuta wakati mwingine ile wazo halipo tena. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwamba walikuwa walidare kuonyesha mawazo ambayo wako nayo, lakini yale mawazo ambayo walikuwa nayo inatakiwa wayaangalie tena upya, Kuangalia kwa kile kitu kilichokuwa amekizungumza, hicho kitu kinawezekanaje. Nilimpenda mtu mmoja alikuwa anazungumzia swala la milioni 5, akasema mimi naweza nikafungua Juice Point.
Mm.
Wakati anaeleza pale alilivunja ile wazo lake. Akasema kwa mfano fridge unaweza ukanunua hata 300,000, yes.
Hata 300,000. Yes.
Na sio kununua tu 300,000, unaweza kununua kwa madalali friji hata kwa 150,000.
Yes. Kabisa ukapata.
Unaona? Kwa hiyo wazo zuri ni ile ambalo linaweza likavunjika na likaanza kutekelezeka.
Eh.
Yule jamaa nilivyomsikiliza, ile milioni 5 alikuwa anabaki na change.
Eh. Pengine hata milioni 4 ingebaki pale.
Ah, of course, yani kwa jinsi nilivyomsikiliza, possibly ilikuwa inawezekana angekuwa hata na 500,000 angeweza kuanza ile biashara yake ya juice.
Alafu ile nyingine ndo
Kwa sababu swali ambalo alikuwa anahoji wakati mwingine kwamba pengine aanza kupata ile space ya kuwekea ya kuuzia.
Mm.
Sio lazima awekee ghetto, hana. Kama ako na ghetto, ana umeme, kuna watu ambao wanafanya hiyo biashara.
Mm. Mm.
Anaweza aka brand nyumbani, akapack kwenye dumu, akapita kuuza.
Yes. Akapita kuuza mtaani.
Kwa hiyo ile wazo lake linaweza likavunjika likawezekana.
Mm.
Mimi nilimpenda, na kama nitapata nafasi ningependa nionane na huyo bwana.
Sawa.
Tukae tuzungumze vizuri. Of course nilipenda sana wazo lake na alikuja na business plan kimsingi ambayo imevunjika na ambayo inawezekana.
Liko vizuri.
Nilipenda ile wazo yake.
Ukiangalia pia ilikuwa ni swali la ghafla, kwa hiyo ni mtu ambaye unagundua kwenye mind yake yuko vizuri, mindset ya biashara iko vizuri.
Yes. Yes.
Sasa kuna vijana tuseme, umezungumza point moja kwamba niliwauliza swali la milioni 5, lakini kuanza biashara sio lazima uwe na milioni 5.
Yeah. Yes.
Sasa kuna vijana wengine nina uhakika wameshindwa kuingia kwenye biashara kwa sababu wanaamini ile biashara kuifanya mpaka uwe na milioni kadhaa au uwe na pesa kadhaa. Kumbe wakati mwingine ile biashara inahitaji tu uwe na ufahamu wa kufahamiana na watu fulani ambao wanaweza kukupush kufanya hiyo biashara. Sasa pengine kuna kijana ambaye anatutazama sasa hivi, yeye anafikiria kufanya biashara, idea anayo.
Yes.
Umesema kuna baadhi ya idea zikae kwenye notebook na kuna idea nyingine itakiwa ifanye hiyo access pale pale ifanye, haijalishi una shilingi ngapi mfukoni.
Yes. Yeah.
Kuna kitu gani cha kumwambia ambaye pengine ana IQ hiyo ambayo anayo ya kwamba kufanya biashara mpaka awe na pesa ndefu?
Sawa. Sasa mimi nilikuwa na ushauri wa haraka. Unajua wakati mwingine biashara sio hasa nini unapata. Biashara wakati mwingine ni nini unajifunza. Sawa. Ukitaka kuwa mfanyabiashara mzuri, inatakiwa uanze kwanza kujifunza biashara. Hiyo platform ya kujifunza biashara unapata wapi? Hapa Dodoma, unajua kuna kampuni nyingi sana za real estate.
Sana.
Sawa. Alafu hizi kampuni kwenda kufanya kazi hawatakuuliza maswali mengi. Kama unaweza kudemonstrate uwezo kwamba unaweza ukafanya kazi na ukauza, itakuwa ni rahisi. Step ya kwanza kabisa ya kuweza kujifunza biashara, kama hujajifunza biashara, ni kujifunza kuuza. Kuuza ndo hardest part kwenye business. Kwa sababu biashara yote ambayo haiuzi unajua inakufa natural, eh?
Kabisa.
Na bosi yeyote ambaye ukimletea mteja huwa hakuulizi kwamba una elimu gani. Mimi ukiletea mteja, I don't ask anything.
Ndio.
Kwa mfano kama ukija hapa ukasema mimi nataka kazi, mwambie okay, unatakaje kulipwa? Mimi ukiuza kiwanja nitakupa commission.
Yes.
Kama ukisema okay, ninaweza kufanya hicho kitu, hiyo ni rahisi. Ama lugha nyingine, namna rahisi ya kuweza kuanza kuingia kwenye biashara, kuanza biashara, vijana wafahamu ni udalali. Unajua yes, uwinga, udalali.
Tunatumia jina la winga
Ile ndo namna rahisi zaidi ya kuanza kuingia kwenye biashara, kwa sababu pale kitu ambacho una own ni information tu.
kufanya.
Huhitaji ila capital ambayo ni real. Sawa? Unahitaji kuwa na taarifa tu. Ukiwa na taarifa ukiweza kuconnect mnunuzi na muuzaji, tayari una commission. Ni vile tu kwetu Tanzania, nafikiri hili neno dalali watu wako na wanalichukulia namna fulani hivi kama lina dharau fulani kama nini, lakini no, hakuna watu ambao wana drive industry kwenye biashara kama dalali.
Wanalichukulia kama ni neno ambalo la dharau fulani. Yes. Kama dalali, kwa sababu bila dalali kuna connection inapungua.
Bila dalali unapataje wapi mteja? Mimi hapa nauza magari, unaelewa? Lakini mwisho wa siku ninatakiwa nimpate yule mtu ambaye ananunua. Sasa ambaye anatulink hapa katikati ni nani? Sasa hivi vijana wengi wako na simu. Sawa, wako na simu.
Sawa.
Zile simu bahati mbaya tu kwamba taarifa nyingi ambazo wanakuwa wanazitumia kule sio taarifa ambazo zinajenga, lakini kama wangeweza kubadilisha kuitumia tu ile pale kuifanya iwe ni asset ya kuweza kujifunza kuuza na nini, ingeweza kuwasaidia kufanya vitu vingi.
Yes.
Kwa hiyo unapofikiria kuhusiana na biashara, kitu cha kwanza ni kuanza kujifunza kwenye kuhusiana na hiyo biashara. Na kama unaona pengine hakuna access ya kuweza kupata moja kwa moja, kama nilikwambia tuna kampuni nyingi sana ambazo zinahusika na uuzaji. Sisi wenyewe hapa Sekela kwa mfano real estate na magari hayo, tunahitaji watu wanaouza.
Just tu kwamba ukija kuuza kwetu sisi we won't pay you salary, sisi hatuna mishahara, tutakulipa commission. Na ukitaka kujua mtu mzuri ambaye ana future, ukimuuliza swali, unamwambia kwa mfano utakuja kuuliza, unamuuliza nikulipe mshahara nikulipe commission. Mtu atakayeniambia unilipe commission nitamchukua haraka kuliko mtu ambaye anasema nikulipe mshahara.
Yes. Nipe mshahara. So pengine sio mtendakazi.
Anayesema yes, anayesema nitakupa ni unilipe commission ni mtu ambaye ameshajidefine.
Yes, ana uhakika na kazi anaenda kufanya.
Yes, anajielewa. Sawa. Na ukiangalia kwa mfano kwenye biashara kwa upana wake, watu wengi ambao wanakuja kufanikiwa kwa watu kwa ma CEO wa makampuni, unajua wanatokea wapi?
Ndio.
Wengi ni ma salesman, wengi ni wauzaji, watu ambao kwenye ground kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo namna nzuri kwa mfano ya kuingia kwenye biashara ni kujifunza kuwa sales. Njoo ujifunze, angalia watu wanafanyaje kazi. Then kutokea hapo unaweza ukapata wazo jingine la kujifunza. Shida kubwa ambayo tunayo, watu wengi wanataka wakiingia tu kwenye biashara waanze kupata, lakini hawatoi muda wa kujifunza. Wazungu wana msemo wao mmoja wanasema before you earn you learn.
Yes.
Unaelewa? Kabla ya kuanza kupata unajifunza.
Jifunze.
Kwa hiyo unaweza ukatoa muda wako wa miezi 3, miezi 4. Mimi huwa nawaambia vijana wakati mwingine hata tu kuvolunteer
Ni na penyewe unajifunza.
ni kitu kizuri, yes.
Yes.
Hata kama haulipi pesa, lakini kuna kitu ambacho unalipwa in kind. Kama unaweza kufanya kazi bila kulipwa, kitu ambacho unalipwa in return ni kikubwa zaidi kuliko kile kitu ambacho ungelipwa kama mshahara. Kwa hiyo vijana wengi waangalie hiyo fursa ya kuweza kujifundisha biashara katika namna hiyo. Ukiacha tu mambo ya udalali haya, kuna biashara kama hizi za network marketing na nini kwa mfano. Ni vile tu wakati mwingine huwa zinakuwa zinahitaji initial capital kuingilia. Lakini mimi nishawahi kufanya moja. Yes, ilinisaidia sana kujifunza kwenye sales na kujifunza presentation skills. Sawa, ilinifundisha namna ya kuweza kuface watu.
Yes.
Yes, ilinifundisha namna yes, namna ya kuweza kuhandle rejections kwenye biashara.
Kumwambia mtu kitu kwamba akuelewe, kumshawishi. Yes.
Rejection ni kitu kibaya.
Sana. Vizuizi viko vingi sana, unakutana na changamoto nyingi, lakini utazihandle vipi pia inahitaji uwe makini sana.
Ah, of course, yeah. Yeah, yale namna ya kuhandle ile no.
Yes.
Ah, kwenye biashara ni yes, ni skill moja ya msingi sana kwa sababu vile vitu huwa vinaua sana ile.
Uibadilishe iwe yes. Umegusia swala zima la udalali. Unajua swala zima la udalali ni swala ambalo wanalitazama watu kama swala la wanalidharau, vijana wengi wanaogopa kuingia pale.
Yes.
Mimi naamini dalali ni mtu ambaye ukitoka kwa mtu wa kwanza anayeuza, mtu anayefanikiwa wa pili ni dalali pale.
Yeah. Yes.
Kwa sababu ndio mtu ambaye pengine kwenye ile kamisheni anapata, lakini sio kamisheni tu, anapata pia idea kwamba akija kuwa na biashara yake yeye hawezi hata kwanza hata kuibiwa sio kitu rahisi kwake, kwa sababu anajua, anaelewa.
Yes. Yes. Yeah, yes. Yeah.
Sasa kuna swala lazima tunasema ni kutokuwa na uthubutu kwa vijana.
Kutokuwa na uthubutu, yeah.
Yes.
Nitaka niongezee hapo kidogo. Watu wengi wanachukulia dhana ya udalali kama ni kitu kibaya. Lakini unajua Alibaba ni dalali. Unajua hicho kitu?
Ndio.
Unajua unapozungumzia na hawa, unapozungumzia hizi platform nyingi za kuuzia, kwa mfano kama Facebook, unajua ni madalali eh?
Ndio.
Hawa WhatsApp tunatumia, unajua hawa ni madalali.
Wote
Wale wametengeneza platform tu. Bidhaa anayeuza ni wewe.
hawana chochote, wao platform wanayo.
Hawana chochote, hawana duka.
Kwa hiyo unawekeza wewe, mnakutana nyinyi huko ndani pale, wao wamekaa pembeni.
Yeah, kwa mfano hapa tunatumia YouTube hapa, hawaweki content zao.
Yes.
Sisi ndo tunahangaika kuweka content pale.
Za kwetu.
Tunaweka content kule mtu akiangalia, sio wao.
Na wanaotazama sio wao wenye YouTube, wengine tena.
Hiyo ndo concept ya udalali ilivyo. Kwa hiyo watu wasichukulie hiyo notion vibaya.
Kwa ni kama connector, na connect kutoka huku kwenda huku.
Yes, yeah. Japokuwa kama kumekuwa na notion pengine kuna madalali ambao walifanya vibaya hapo nyuma, isichukuliwe kama general au kwamba mtu mwingine akaona tu kwamba ukifanya hicho kitu kitakuwa ni kibaya kwa sababu mtu mwingine alifanya vibaya. Lakini hiyo ndo namna rahisi zaidi ya kuweza kuingia kwenye biashara na kufanikiwa.
Mtazamaji wetu ambaye ulikuwa unatutazama, hiki kipindi kinaitwa 101 asilimia biashara. Siku zote tunakwambia kwamba sisi tukiongeza tunaongeza biashara, tukipunguza tunapunguza biashara. Tumezungumza masuala mengi sana ambayo hasa vijana wengi, hasa kuna kijana ambaye alikuwa anatamani aanze biashara akiwa na fedha, mtaji mkubwa, lakini leo umegundua pengine hata ukiwa winga, ukiwa dalali, kuna inakutengeneza wewe kuwa very strong kwenye mind, lakini pia kwenye masuala mazima ya biashara. Kwanza utajua namna gani ya kufanya biashara, utajua namna gani ya kuendesha biashara yako endapo utakuwa na biashara yako hapo mbele. Sasa kabla hatujahitimisha, kwa mtazamaji ambaye anatazama, neno lako la mwisho kwake.
Na narudia point hii ambayo nilizungumza mara ya kwanza kwamba ukiangalia ma CEO wengi kwenye kampuni nyingi kubwa wanatoka upande wa sales. Makampuni makubwa tu duniani kwenye sales. Na namna rahisi ya kuingia kwenye sales Ni kuingia kama hivyo, kujifunza hizo sort kama udalali, sawa, kwa lugha ya kawaida udalali, ama unaweza ukaomba kazi kwenye hizi kampuni ambazo tunazo nyingi zinazouza vitu na nini na nini. Ndio namna rahisi ya kuweza kuingia kwenye biashara na kujifunza. Kwa hiyo vijana wafocus sana kwenye kujifunza kuliko kufocus sana kwenye kuanza kupata, kama wanataka kuwa wafanyabiashara wazuri.
Kupata, yes.
Lakini kama wakifikiria tu kwamba akiingia tu kwenye biashara lazima aanze kupata, inaweza ikachukua muda mrefu sana kuja kutimiza zile ndoto zao. Namna rahisi ya kuanza, brother, tafuta muda wako, tafuta kampuni ambayo inatafuta sales, utaenda hapo, watakusajili, watakupa kazi ya kufanya, anza kufanya kazi. Usijionee aibu kwa sababu aibu haiwezi ikakupa chakula. Sawa? Fight, nenda uhustle. Mungu atakutokea tu. Mamangu alishawahi kuniambia Mungu anatembea na watu wanaothubutu.
Mungu anatembea na watu wanaothubutu. Lakini kauli ambayo hatuwezi kuisahau sisi kama 101 asilimia biashara ni kwamba biashara ni mchezo wa kujifunza kila siku.
Yes.
The way unavyojifunza, the way unavyoongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama unatamani kuingia kwenye biashara, sio lazima uwe na fedha. Ulivyomsikia mtaalamu wetu wa leo Profesa Ushindi Kalinga. Ulikuwa na mimi Doto Peter Zakayo, nilikuwa na mtaalamu wangu hapa kama nilivyokuambia hapo awali kwamba chaguo lako pekee la kufuatilia biashara, kujifunza elimu ya biashara, kujifunza namna gani unaweza kuanzisha biashara ni Sekela Media, Sekela Investment. Pia wapo wataalamu ambao wapo wanakufundisha masuala mazima ya business. Kwa hiyo hatuna la ziada mpaka sasa hivi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine ndani ya Sekela Media, na usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, kuandika maoni yako. Unajifunza ama umevutiwa na nini zaidi kwenye kipindi hiki cha 101 asilimia business. Asante na uwe na wakati mwema.
Asante sana.